J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Sasa ndio hali kama unavyoiona, vikombe vingi sana, vile vikombe ambavyo huwa anaviongeleaga Bwana Ally Yanga ndio leo kwenye uhalisia halisi, na yuko hapa makao makuu, tuko naye, tunapiga naye story kuelekea Pacome Day, siku ambayo wenyewe anasema kaa kitaalamu. Sasa Bwana Ally Yanga, Pacome Day ndio kitu cha msingi ambacho kinakuzungumziwa, lakini leo unaizungumzia Pacome Day ukiwa katika jengo lenu la kihistoria zaidi, tunaona makombe hapo nyuma. Kwanza nini cha kuongea kabla ya kuongelea Pacome Day? Nini cha kukiongelea unacho kuhusiana na mandhari hii ambayo unaiona wewe, inakupa moyo shabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuendelea kuishabikia klabu hii?
Ya, kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo Alhamisi. Nipo hapa makao makuu. Makao makuu ni ya Young Africans. Makao makuu kubwa Afrika Mashariki na Kati ni klabu ya Yanga ndio ambao wana makao makuu ambayo inaeleweka. Ndugu yangu, ili jengo hujalimaliza. Yaani na uhakika ili jengo hujalimaliza. Mimi mwenyewe mwana Yanga sijalimaliza ili jengo. Si umeona? Umeona vitu hivi? Hapa kuna kombe mpaka la mwaka 74 lipo hapa. Kwa hiyo tuna kumbukumbu zote, tuna historia zote, tuna kila kitu cha kujivunia sisi wana Yanga. Yaani tuna enjoy tukiona mandhari hivi, jinsi kunavyopendeza. Ili hapa 2014 15 Vodacom Premier League, ili hapa tena 12 13. Yaani huwezi kumaliza, kuna mpaka ya jamani, ili hapa umeona 93 mwaka ambao nimezaliwa mimi. Ili hapa tatu makombe tu hapa na nani.
Hata mchezaji mmoja unamjua hapo 93.
Tutakutaja hapa kina Kizota, kina watu wataanza kusema kumbe jamaa. Kwa hiyo sasa tupo kwenye makao makuu ambayo huwezi kuimaliza. Yaani hata tuanze kutwa mzima sasa hivi huwezi kuimaliza. Yaani makao makuu ni bora kuwahi kutokea Tanzania hii na hamna zaidi ya sisi. Kwa hiyo acha tuvimbe.
Pacome Day ndio kitu cha msingi sana. Mmejipangaje kwenda kujaza uwanja wa Lupaso?
Pacome Day ni hakuna cha msingi ni kwenda tu uwanjani mapema. Yaani Pacome Day ili mwananchi afarijike, wachezaji wafarijike, wapambane kwa hali na mali, ni mwananchi tu kukata tiketi yako mapema, kujitokeza pale Lupaso mapema, kuhakikisha kwamba Mwarabu au sijui anajiita Buzadadi atoki pale. Kwa hiyo tujitokeze mapema, tukate tiketi zetu mapema. Saa 8 watu tayari tushachafuka kichwani kwanza. Pacome Day kitaalamu zaidi, tunaanza kuangalia Waarabu wanatokea mkono gani. Wakiingilia mlango ule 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 walioingilia wale ndugu zetu, wamekwisha.
Nane, wakina nani?
Wamekwisha. Si nimesikia sasa hivi wanataka kuanzisha timu yao waliofungwa 5-5. Nimesikia kwani hujapata habari ndugu yangu?
Pata.
Nimepata taarifa waliofungwa goli 5-5 wote wameanzisha timu yao sasa. Kimbinyiko FC inaitwa. Wameanzisha timu yao, wamejichuja chuja wale wachezaji wao, wanataka kuandaa timu ya kuja kutufunga sisi. Ndugu yangu, si wa kutufunga, ni mahakama tu. Huyu yule kolokoloni simuona nilichomfanya juzi. Yeye ndo nimemtia lock up, nikamtia na pingu, nikamwambia kalale huko. Sisi ndo wananchi, tukiamua hatutumii silaha yoyote, tunakuweka ndani. Ndio kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tuna enjoy kuona tupo kwenye makao makuu bora barani Afrika. Tuna enjoy kuona makombe yetu ambao wameipigania wachezaji wetu wa zamani. Umeona mpaka leo bado tuna dedicate saini zao kwenye jezi zetu. Kwa hiyo wameupiga mwingi kiukweli, na bado watu tunaendelea kuwaenzi, tunaendelea kuwakumbuka kwa sababu wapo ambao wametangulia mbele za haki, wapo ambao tupo nao sasa hivi wameshastaafu, wapo wengine wazee wetu wako hapa hapa tena tunao Jangwani. Kwa hiyo ni jambo la heri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kitu ambacho amekifanya GSM. Yaani ni kitu kikubwa vibaya mno. Yaani hamna. Si unaona kuna makao makuu gani kama hii? Katika zunguka zako za kuripoti, ushawahi kuona vitu kama hivi? Kwenye kuripoti ripoti habari zako zile umeingia huko kichochoroni. Maana hapa ndugu zetu wanauza sumu za panya. Ushaelewa? Kwenye kuripoti ripoti wewe ushawahi kuona ofisi kama hii?
Ukipiga mahesabu haya makombe yote unaweza kukadiria, at least kukadiria thamani yake shilingi ngapi?
Hapa thamani yake ili moja tu unaweza kusikia thamani ya nani? Ili moja ili linalipa kikosi kizima cha Makolo na technical bench. Ili moja ili hapa. Tena tumelichukua 2014. Thamani yake ya ili kombe ili kikosi kizima cha Makolo na technical bench na viongozi wote wanalipwa kupitia kombe hili moja hili. Hili hapa hili. Moja tu. Bado hujagusa la mwaka 70. Maana huko ndo naambiwa kombe za hizo gold unazoziona ni OG zenyewe za miaka hiyo. Kwa hiyo hizo tusiziguse kabisa. Tunagusa ile 2015 umechukua mbele za Azam. Hii hapa Azam tumewanyang'anya ile kombe hili. Ushaelewa? Kwa hiyo thamani ya kombe hili, thamani ya makombe haya. Ndugu zangu tukaanza kuielezea hapa sasa hivi.
Hatuwezi kuimaliza sasa hivi, lakini yana thamani kubwa sana, na ndio maana unakuta yameandaliwa mazingira mazuri ambayo mazingira ya muonekano, mazingira ambayo kwamba watu wakitoka huko wanakuja kutalii. Ushaelewa? Kwa hiyo hivyo yani.
Pacome ni mwiba mchungu sana kwa Waarabu. Tunakumbuka Al Ahly ndiye ambaye alilazimisha draw ikapatikana. Pacome Zouzoua anaenda kukutana na Waarabu wengine CR Belouizdad. Siku hiyo imeipa Pacome Day. Unadhani hii Pacome anaenda kuwa surprise vipi na ugumu gani mmempa Pacome kuweza kuperform hii mechi, kwa sababu ni mechi ambayo tunajua mmempa jukumu zito sana?
Msumari ni ule ule. Msumari ni ule ule wa Pacome, ni ule ule wa klabu bingwa na magoli matatu. Ndio mchezaji Tanzania mwenye magoli matatu klabu bingwa ni Pacome. Kwa hiyo msumari ule ule ataendelea kugongelea msumari ule ule, ubingwa huko pale pale, na Pacome lazima afunge. Inshallah tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo siku Pacome Day anatakiwa itendee haki. Ndio maana tumesema kitaalamu zaidi. Pacome lazima aingie kambani ndugu yangu. Lazima utaalamu uonekane. Wewe mtu anaingia kushoto, ameingia kulia, amesusa, akipiga kamba hapa na Mbagala. Watu wametulia. Unaona kitu. Mimi naona kabisa kuna goli mbili ndugu yangu. Goli mbili kabisa naziona. Yule Pacome anaingia kambani, Azizi Kindo usimwambie kitu chochote. Kwa sababu Azizi kitu anachokifanya apiga hapa na Chamazi. Huyo Azizi jinsi alivyovurugwa. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa namna ambavyo wachezaji wetu wataenda kujitoa kwenye hii mechi. Yaani wataenda kujitolea kishenzi kwa sababu wanataka kupata matokeo, kuhakikishia watu kwamba sisi ni bora. Ujue sisi bwana sio watu wa maneno maneno. Yaani sisi sio watu wa kusipeka kwenye media watu waanze kumuongelea mchezaji fulani. Sisi hatutaki kuongelewa. Yaani wananchi tutaiongelea sisi Yanga yetu. Hatutaki sijui mtu fulani sijui aanze wewe ukitaka kutuponda sio tuendelee kutuponda tu. Lakini Yanga tunaendelea kupiga mwingi na tutaupiga mwingi. Jumamosi yule atoki pale. Yule kolokoloni yule atoki Jumamosi. Tunamgaragaza, tunampasua, yaani njia aloingilia yule pale atoka ataisahau.
Sasa Yanga wakaribishe Watanzania kiujumla waje kuangalia mchezo wenu, unawaambia nini Watanzania? Kwa sababu uwanja ambao unachezewa CAF Champions League ni uwanja ambao Watanzania wote wanaingia, vilabu vyote wanaruhusiwa kuja pale.
Ya, ni uwanja ambao kila mmoja ana enjoy sana akiwepo. Yaani Lupaso, yani watu waambii kitu na Lupaso. Waje mapema, wakate tiketi yao mapema, tukaujaze uwanja mapema. Yaani saa 8 tu sisi tayari pale sasa hivi bendera zinapepea pepea. Ndio kitu ambacho tunachokitaji. Na wale ambao wanataka kuiba kidogo matilio waje, tunawakaribisha ruksa, kwa sababu tunajua kimbinyiko kule si hawezi kujaza kimbinyiko wote kwenda kule, ndugu zangu ni wale. Kwa hiyo wale wabaki nyumbani waje hapa, nafasi zitakuwepo, waje mapema kuja kuangalia ball, football, waje kuangalia mpira, sio mpira wa polimila nyingi baba baba baba, sisi tushatoka huko. Waje kuangalia football, nini maana ya mpira, klabu nini, klabu bingwa natakiwa chezwe vipi, ndio waje mapema. Kwa hiyo wakija pale mapema watapata siti zao, watajihakikishia mapema, watajifundisha vitu vingi, kwa sababu Yanga ukiachana na kucheza dakika 90 tu wanatoa pia elimu ya bure. Kwa hiyo waje ndugu zanguni waangalie, kuna wachezaji wengine wameacha wajaenda kule, waje kuangalia burudani ya bure, wabakiwe na vitu kichwani. Tunatoa burudani na tunakuachia na elimu pia. Kuna watu wameachwa jamani, hawajapewa mishahara yao, watu wamesema huko sisi bwana tunabaki hapa hapa. Kwa hiyo waje mapema, Jumamosi atoki mtu. King Lupaso.
Chuo cha Social Education Center kilichopo manispaa ya Morogoro mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.